Mzee wa miaka 70 akatwa uume Moshi. Katika hali ya kustajabisha, mzee wa miaka 70 mkazi wa kijiji cha Uru Shimbwe mkoani Kilimanjaro, Uruban Paul amevamiwa nyumbani kwake usiku na watu wasiojulikana na kisha kumkata sehemu zake za siri. Akieleza tukio hilo lililotokea Oktoba 16, mzee huyo alisema kuwa alikuwa akitoka nje kujisaidia na kukutana na watu ambao baada ya kumfanyia kitendo hicho walikuwa wakikinga damu yake. Hata hivyo, alipotafutwa kaimu kamanda wa polisi mkoani hapo, Asteriko Maiga alisema tukio hilo halifahamu lakini atalifuatilia kujua ukweli wake. Hili tukio silifahamu, naomba nilifuatilie maana nilikuwa sipo kwenye hii ofisi, ninamshikia RPC ambaye yupo nje ya mkoa kikazi, alisema Kamanda Maiga. Hata hivyo, mwenyekiti wa kijiji hicho Alexanda Temba alithibitisha kutokea kwa tukio hilo. Nilionana na huyo mzee pamoja na ndugu zake, kwa kweli ni tukio la ajabu, alisema mwenyekiti wa kijiji hicho. Akizungumza na Mwananchi, mzee huyo alisema kabla tukio hilo halijatokea nilikuwa na ndugu zangu muda wa jioni, niliagana nao na nikarudi nyumbani kwangu ninapoishi. Wakati natoka ndani kwenda kujisaidia usiku, ghafla walinivamia watu wakanikaba na kunifunika na kitu usoni nisione, wakaniingiza ndani wakanivua nguo, na wakati huo nilikuwa siwezi kupiga ukunga kuomba msaada kwa majirani zangu. Walinilaza chini wakaanza kunikata sehemu ya uume wangu. Nilipata maumivu makali sana. Nilijitahidi kujiburuza kutoka nje kuomba msaada. Bahati nzuri kuna jirani yangu alikuwa akipita akaniona nikiwa chini nikitapatapa kwa maumivu. Aliniangalia nilivyofanyiwa ukatili ule akaogopa kwa sababu damu zilikuwa zimetapakaa. Alimfuata jirani mwingine wakaja kunisaidia usiku ule ule, walimpata ndugu yangu wakanichukua na kunipeleka hospitali, alisimulia mzee Paul. Hata hivyo, alisema hivi sasa anaendelea vizuri baada ya kupata matibabu, japokuwa bado anasikia maumivu ya nyuzi alizoshonwa. Ninaiomba serikali inisaidie ili waliofanya tukio hili wakamatwe na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria, alisema mzee Paul. Akizungumzia tukio hilo, mmoja wa wananchi wa kijiji hicho Francis Kinyaia alisema kijiji hicho kimekuwa na matukio mengi ya ukatili na hilo si la kwanza, huku akilihusisha na imani za kishirikina. Kwenye kijiji hiki hatuko salama, hatujui nani atafuata kwa sababu hatujajua nia yao ni nini. Huyu mzee hapa kijijini tunamfahamu sana, sio mgomvi wala muoni useme labda alitembea na mke wa mtu. Huyu mzee hana mtoto, hajawahi kuoa. Ingekuwa mzururaji tungesema labda ni mtu wa visa naye. Tuna imani kwamba hili tukio ni la kishirikina kwa sababu alidai walivyomkata walikuwa wakikinga damu yake, alisema mmoja kati ya wanakijiji hicho. Alisema kipindi cha mwisho wa mwaka kijijini hapo huwa na matukio mengi ya kikatili, hivyo ataitisha mkutano wa kijiji kujadili swala hilo. Kwa mengine mengi na hayo yanayojiri katika ukurasa wetu wa YouTube, usisite kutufuatilia katika mitandao yetu pia ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tukiwa tunapatikana kama QTV Tanzania.